Polisi Mbilinyi. Mheshimiwa Mbunge, mimi kero yangu ni kwa ajili ya afya ya mama na mtoto. Mama na mtoto anapokuwa anaenda kliniki kuandikisha kadi ya kliniki ya ujauzito, kuna faini inayotozwa 20,000. Kwenye redio tukisikiza nasema mama mjamzito kitendo anapopata mimba tu ni bure mpaka anapojifungua. Tunaomba ufafanuzi ili tuelewe.
Ubaruku. Nilikutana na hili swali na nilimtafuta DMO, nilimtafuta mganga mkuu wetu wa wilaya, alishatoa maelekezo, kadi ya kliniki haiuzwi. Kina mama, kadi ya kliniki haiuzwi. Akikuomba mtu ulipe 25,000 ile kadi, tafuta TAKUKURU, huyo ni tapeli kama matapeli wengine. Ile kadi Daktari Samia Suluhu Hassan amezisambaza kwenye hospitali zote kwa mama wajawazito ili wawe huru kufungua na kuona wanafuatiliwa na vituo vyao vya afya hali ya ujauzito. Kwa hiyo hiyo kadi, hata yenyewe ile kadi pale, si ndio? Imeandikwa kabisa haifanyi nini? Haiuzwi. Kwa atakayekuuzia wewe mwambie unauza, haya, tulia kimya kimya, nenda ofisi ya mganga mkuu pale. Mwambie mbona kadi hii naambiwa nitoe hela. Kwa hiyo kina mama msijifiche majumbani mkaacha kwenda kliniki kwa kuogopa kulipia 25,000. Kwanza kliniki ni nini? Ni bure. Unasumbuliwa pale, nenda, kwa sababu kwenye msafara wa kenge na mamba pia wapo. Sasa wale wachache ambao wapo kwenye msafara wa kenge wa mamba, msione kama basi ndio serikali ndio utaratibu wake. Toeni taarifa. Na ndugu zangu, huduma yoyote ya serikali lazima upatiwe risiti ya EFD. Sawa? Ukitaka huduma mwambie sawa, naomba risiti nikukabidhi pesa. Kwa hiyo msiwe wepesi tu wa kutoa, ukiambiwa hiki toa, lazima mfahamu pia. Mpaka mabango pale hospitali yamebandikwa, mimi nimeenda pale. Huduma za kliniki ni bure, wamebandika pale hospitali. Kwa hiyo mtu atakayekuchaji hela, wewe huyo nyoka naye. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tuwahimize kina mama wasiogope kwenda kliniki. Waende wakafungue kadi zao za kliniki, ni bure. Na nimeona wamama wengi hata kule Ubaruku wameshindwa kwenda kuanza kliniki. Ni hatari sana, anafikia wakati wa kujifungua hajui hata mtoto alikuwa anaendeleaje. Tunajihatarishia maisha sisi, lakini na viumbe tulivyovibeba. Kwa hiyo niwaombe kabisa, kadi zile ni bure na mganga mkuu alishatoa maelekezo. Kama unapatiwa changamoto hiyo, mtafute, yuko pale ofisini. Ukiwa hayupo, mtafute hata TAKUKURU pale ili uweze kuwakamatisha hao wanaoharibu dhamira nzima na njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan.